Kituo cha Sayansi STEM Park Kisosora jijini Tanga kinachohusika na uhamasishaji wa wanafunzi kusoma masomo ya sayansi kimezindua kambi ya wiki moja kwa wanafunzi ambao watatumia muda huo kujifunza namna ya kutatua matatizo mbalimbali kwa kutumia sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu. Mkurugenzi wa Project Inspire Dr. Lwidiko Edward amesema kambi hiyo itajumuisha takriban wanafunzi 120 kutoka shule mbalimbali za sekondari katika mkoa wa Tanga.
Na lengo letu kama Project Inspire ni kuhamasisha na kubadilisha utamaduni wa kujifunza masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu. Na leo ilikuwa ni mwanzo wa ufunguzi wa kambi ya sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu ambao tutakuwa na wanafunzi wa sekondari karibu 120 hivi kutoka Tanga ambao watakuwa wanajifunza namna tofauti ya kutatua matatizo kwa kutumia sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu. Na kambi itakuwa inaangalia kwenye kilimo cha kisasa, kilimo janja, smart agriculture. Watakuwa wanajifunza namna ya kutumia hizo mbinu mbalimbali. Cha muhimu ni namna ya ufundishaji ya watoto wanavyojifunza, wajifunze kwenye namna ambayo inaweza ikaleta mantiki kwenye maisha yao kila siku. Kwa hiyo tunajaribu pia kufanya kazi na walimu ili wajue namna mbinu bora za kufundisha sayansi ili ionekane ni swala ambalo linafanyika na ni somo ambalo ni rahisi pia. Kwa hiyo ni somo, wanasayansi ndio wanaoendesha dunia, na Tanzania inahitaji wanasayansi wengi zaidi wa technologies na maengineer na wana mahesabu kwa ajili ya kuendesha nchi. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuchagiza ongezeko hiyo.
Kaimu afisa elimu sekondari jiji la Tanga, Daudi Nchia, amesema halmashauri hiyo kupitia idara ya elimu sekondari na msingi itaendelea kuunga mkono jitihada za kituo hicho kuhamasisha wanafunzi kusoma masomo ya sayansi.
Sisi kama ofisi ya sekondari na hata msingi, kwa sababu nawakilisha wapo hapa, tuko tayari kutoa ushirikiano kwa kila lile jambo ambalo mtahitaji. Na haya ninaongea si kutoka kwangu mwenyewe, isipokuwa nimeagizwa na mkuu wangu wa idara nije niseme kwamba idara ipo tayari kushirikiana nanyi kuwapa support ili tufikie malengo, vijana wetu wote wafikiwe na STEM Park.
Chad Morris ni afisa utamaduni kutoka ubalozi wa Marekani, akazungumzia umuhimu wa kituo hicho kwa wanafunzi, ambapo ubalozi huo ulitoa dola 22,000 kwa ajili ya ujenzi wa kituo.
Kwa sababu miradi hii ni muhimu na ubalozi wa Marekani. Tunataka tumetoa fedha elfu we gave $22,000 kujenga kituo cha jamii hivi mjini Tanga. This is a very important initiative of the embassy. It's a very important goal for us to promote science and technology.
Kituo hiki ni moja ya miradi 13 inayofadhiliwa na Foundation Botnar katika jiji la Tanga.
Then we have several projects now. We are supporting around 13 projects. And those projects are, we are working together with the city council to try to address the youth problems.
Wazazi nao wamezungumzia umuhimu wa uwepo wa kituo hiki cha sayansi kwa watoto wao.
Asanteni sana kwa kukileta hapa Kisosora katika kata yetu ya Chumba Wageni, kitaongoza watoto wetu, na mimi kama mzazi, wazazi wengine wenye watoto kama hawa wakubali kuwaleta hapa wapate ujuzi zaidi.
Kazwika Juma, Tanga TV.